Serikali imekuwa ikihusika kusaidia kundi la wazee kwa nyanja mbalimbali kufuatia changamoto wanazoendelea kuzipata mara wanapostaafu. Jitihada hizo zimedaiwa kutozaa matunda baada ya wazee hao wastaafu kuendelea kuwa na changamoto nyingi na ambazo pamoja na serikali kuingilia kati bado hali si shwari kwa wazee hao.
Popote penye umoja, unajua umoja ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kwanza unapata umoja wa mawazo. Tumeanza sisi hapa katika kuanzisha hiki chama cha wazee wanaume hapa Kiteto, lakini tumechukua zaidi kwa kuanzia wastaafu. Tunataka wafanye wawe ndio nucleus ya hiki chombo, kwa sababu wenzetu wana taaluma, wana uzoefu huko walikofanyia kazi kuhudumia watu. Nataka basi katika kuhudumia watu waje huko watumike kuwahudumia wazee wenzao, kwamba unapokuwa unaona serikali inafikia mahala fulani, jitihada yake inafika, kwa sababu uwezo wetu wa kirasilimali hauruhusu kufanya kila kitu kwa 100%. Tunajijua tukotoka nchi yetu, uchumi wake tunajua hali ya uchumi wake, ila dhamira yake inaonekana iko wazi sana, iko vizuri sana katika kuhakimu wazee. Sasa na sisi tunasemaje, tutie msukumo, ukishikwa shikamana. Kushikamana kwetu ni hapo sasa tunapokaa. Katika uongozi wetu kutakuwa na afisa miradi. Moja ya mambo ya kufanya ni kuchukua nguvu zetu. Sio kwamba kila mzee ni maskini, wako wenye uwezo. Sasa wale wenye uwezo tunapokuwa pamoja mle ndani ni kujaribu kuona sasa wenzao ambao hawana uwezo wanasaidiwa vipi. Ndio maana tukasemaje, umoja wote ule na nguvu. Na mwalimu alisema umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Wakati tunaanza tunapata huru, tunaanza kujiendesha kama serikali. Ndio maana tukaunda vijiji vya ujamaa na mambo mengine tufanya pamoja, ushirika ni katika kusaidiana tu tuweza kusomesha watoto wetu zamani kupitia ushirika, kwa sababu umoja wetu uliruhusu kuwa na rasilimali kubwa tunazoweza kuzilimbikiza kusaidiana namna hii. Kwa hiyo naamini tukiweka umoja wetu mzuri, tukitumia na nini uzoefu wa wenzetu, taaluma zao, yes, wako professionals wako ndani, wamestaafu, wana uwezo ule ule, tukajumuisha pamoja, tutakuja kupata uwezo mkubwa kwanza wa kusimama wenyewe kama chama, kujiendesha wenyewe, na pale ambapo tunapungukiwa ndio serikali inaweza kaja kajazia kusupplement nguvu zetu. Kwa hiyo naamini tutafanikiwa tu.